Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka pamoja na mwandishi wa habari Ansbert Raphael, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa breaking news kumuhusu mchezaji si mwingine bali ni Feisal Salum Toto Abdullah, akisema update, klabu ya Al Hilal Tripoli ya Libya imetuma ofa ya US dola 800,000 sawasawa na bilioni 1 milioni 960 milioni 1 milioni 960 laki 1 65 elfu na 600 ili kuvunja mkataba wa Fei Toto. Tripoli wako serious, wanamtaka Fei Toto. Imeandika hivyo tu na comment ni nyingi, na comment ni nyingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamemtolea mapanga, kuna watu wamejaribu kufanya nini na vitu kama hivyo. Na taarifa iliyopostiwa inaonekana iliandikwa tarehe 19, tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025, ikiwa na reference namba 14.9.1. Imeandikwa kwenda kwa Mr. Nasor Idrisa, President of Azam FC Tanzania, wakisema dear sir, we are pleased to extend to you our best regards. We here present to you this official offer to purchase the contract of your first team player Feisal Salum Toto Abdullah for financial consideration of US dollar, wakastaja hapo kwa maana 800,000 United States dollar. Na we sincerely hope that our offer will be favorable considered. Na wakaandika we highest respect and appreciate, ikitoka kwa Mr. Mahmoud Omar Hassan ambaye ni chairman of the board. Al Hilal Sports Club Libya ikagongwa na muhuri wake kabang, alafu ikatumwa kule Azam FC. Up to date Azam FC hawajajibu hiyo ofa. Subiri tuone jinsi itakavyokuwa. Mimi naitwa Almachius Kanyasi. Asante and bye bye.